إنما الأعمال بالنيات.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله إنه لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia katika masala ya kumcha na kumwogopa. Na huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyumati zote. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Fataqwa Allah subhanahu wa ta'ala wasiyatuhu lilawwalina wal akhirin. Wasia wa kumcha Allah ndio wasia wa Allah al-khalida, wenye kudumu na wenye kubakia kwa nyumati zote ambazo zimekuwepo kabla ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa'adhdhin fi an-nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya niliyoitanguliza kama mukaddima wa hutuba yetu ya leo katika surati al-Hajj aya ya 27 mpaka 29, Allah tabaraka wa taala alimuamrisha kipenzi wake Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam awatangazie watu ibada ya hija pale alipomwambia waadhim finnas, waadhim finnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Yaatuka rijalan, watakujia kutoka pande mbalimbali wakitembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, wengine wakiwa katika vipando ambavyo vimechoka kwa umbali wa safari. Yaatina min kulli fajjin amiq, wanakuja juu ya vipandwa hivi vilivyochoka kutoka pande za mbali za dunia. Liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudia baadhi ya manfaa yao katika ibada ya hija, ikiwa ni pamoja na kusamehewa madhambi, ikiwa ni pamoja na kufutiwa makosa yao na kupata thawabu na manafia nyingine mbalimbali ambazo zipo katika ibada ya hija. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala alipoagiza agizo hili akatangaza Nabiullah Ibrahim kama alivyoagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaifikisha sauti hii na tangazo hili pindi walipolifahamu ibadullahi almu'minin, waja wa Allah wenye iman.
Wakafungua masikio yao, lakini pia wakazifungua nyoyo zao kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamiminika katika al-mashair al-muqaddasa, katika viwanja vilivyokuwa vitukufu ambavyo Allah tabaraka wa Taala amevichagua katika nyumba kongwe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakamiminika kutoka pande mbalimbali za dunia kwa namna mbalimbali, kwa usafiri wa kila namna, wakaelekea katika maeneo haya matukufu, ikiwa malengo yao ni kupata msamaha wa Allah pamoja na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ibada ya hija katika Uislamu amruhu adhimun, jambo lake ni kubwa sana. Na katika utukufu wa ibada ya hija, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ni sababu ya kusamehewa madhambi, ni sababu ya kufutiwa madhambi na makosa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Amru ibn al-As radiyallahu anhu wa arda, ama alimta ya Amr anna al-islama yahdimu ma qablahu wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha wa anna al-hajja yahdimu ma kana qablaha. Ama alimta ya Amr, kwani hujui ewe Amr, hautambui anna al-islama yahdimu ma qabla, ya kwamba Uislamu mtu anaposlim akatamka shahada anasamehewa makosa yake yote yaliyotangulia. Wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha, na kwamba mtu anapofanya hijra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kusamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Wa anna al-hajja yahdimu ma kana qabla, lakini vile vile hija inakuwa ni sababu ya kufuta na kusamehewa yote ambayo yaliyokuwa yametangulia. Ndugu zangu katika iman, mazungumzo yangu ya leo nataka kuzungumza na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi, amewapa fursa, wamewajibikiwa kutekeleza ibada ya hija, lakini wamekataa. Naam, tunatumia ibara ya kukataa kwa sababu ndugu zangu katika iman, ukitazama aya katika surati al-Hajj, aya ambayo kwayo Allah ameagiza ibada ya hija, mwisho ametumia ibara ya kukataa. Waadhim fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Yaatuka rijalan, watakujia watu kwa namna mbalimbali, wengine wakitembea kwa miguu, wengine wakiwa katika vipandwa dhaifu vilivyochoka kutoka sehemu mbalimbali za dunia, waje kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni agizo kutoka kwa Allah. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala akasema, walillahi ala nnasi hijjul bait. Walillah, iwe ni kwa ajili ya Allah, la riya wala sum'a, isiwe ni kwa ajili ya kuonekana, kwa ajili ya kutaka usikike, kwa ajili ya kutafuta jina. Walillah imetangulizwa maamul, kuna maana yake. Walillah, iwe tu ni kwa ajili ya Allah ibada yako ya hija. Walillahi ala nnas, iwe ni kwa ajili ya Allah juu ya watu hajjul bait, kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah. Man istataa ilayhi sabila, yule ambaye atakuwa na istitaa, Allah amempa uwezo wa kufika katika eneo ambako kunafanyika ibada ya hija. Kisha Allah akasema waman kafar, na yeyote atakayekataa, atakayegoma, atakayekanusha. Al-kufru maana yake ni kukataa kwa makusudi. Allah amekupa uwezo, unayo nafasi, lakini ukawa huendi. Lisanu halik annaka mimman kafara alhajj. Uhalisia unatafsirika kwamba wewe ni katika watu waliokataa kutekeleza ibada ya hija. Niacheni leo nizungumze na kundi hili la Waislamu ambao Allah amewapa nafasi Katika mlango wa kupeana nasaha, Mtume anatuambia ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Na mimi nataka nikupeni nasaha kwa ajili ya Allah, kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu ya kukuoneeni huruma, msije kukutana na Allah hali ya kuwa mna dini iliyo na mapungufu. Ndugu zangu katika imani, Allah alipomwamrisha Ibrahim atangaze na waite watu wale waumini wenye kumwamini Allah kikweli, waliitika wito wa Allah. Hawakujali umbali wa safari, hawakujali udhaifu wa vipandwa walivyonavyo, hawakujali kuziacha familia zao, hawakujali kuacha biashara zao. Maadamu Allah amewaita waliitika. Vipi wewe ndugu yangu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nafasi, pesa unayo ya kuweza kukufikisha katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaridhia kuwa ni katika watu ambao wamegoma kuitika wito wa Allah? Unaridhia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa una dini pungufu? Unadhani utakuwa na hali gani pale utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa dini yako ni pungufu? Naam, dini inakuwa ni pungufu kwa yule ambaye Allah amempa nafasi lakini hakutekeleza nguzo hii, anakutana na Allah akiwa na dini pungufu. Wallah, ndugu zangu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah ana maneno yake, anasema wal hajju tamamul islam wal islamu inma buniya ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Alisema, asema wal hajju tamamul islam, na hija ndiyo inatimiza Uislamu wa mtu. Yule ambaye Allah amempa nafasi, uwezo anao, haiwezi kutimia dini yake mpaka atimize nguzo hii. Kama hajaitekeleza nguzo hii, maana yake kuna nguzo katika nguzo za dini yake ameiacha kwa makusudi, Uislamu wake haujatimia. Kwa sababu Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano: shahadatan la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Hii ni nguzo ya kwanza, shahada. Nguzo ya pili, iqami sala, kusimamisha sala tano. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka, na nguzo ya nne katika baadhi ya riwaya imetangulizwa haji na kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa mwenye uwezo, na nguzo ya tano ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam lamma hajja hajjatal wadaa, pale alipohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam hija ya kuaga, ndipo yalipoteremka maneno ya Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Aya hii imeteremka baada ya Mtume kutekeleza nguzo ya hija. Allah akamteremshia aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hija katika viwanja vya Arafa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimezitimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakumul islam dina, na nimekuridhieni Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Ndugu zangu katika iman, tahadhari wewe ndugu yangu ambaye Allah amekupa nafasi, tahadhari usije ukaingia katika mtego wa shaitan. Mtego gani? At-taswif. Inshallah mwakani na mimi nitakuwemo. Mwaka huu naona nimekwisha shindwa, lakini mwakani nitakuwemo. Chukua tahadhari ndugu yangu. Hivi tunavyozungumza tuko ndani ya mwezi wa Shawwali bado. Na miezi ya hija ni Shawwal, Dhulqaada na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo nafasi bado ipo, fursa bado ipo. Tahadhari Usije ukaingia katika mtego huu wa shaitan. Kila mwaka ukiingia unasema inshallah. Pale alipohiji haji alwadaa aliwaambia Waislamu, la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Wa fi'lan aliwaambia huenda nisikutane na nyinyi katika viwanja kama hivi katika mwaka unaokuja. Na fi'lan hakudiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka mwingine isipokuwa alikuwa amefariki dunia. Ndugu yangu Muislamu, ewe ambaye Allah amekupa nafasi, unapanga mipango mingi ya kidunia, unapanga mipango ya kupanua kipato chako, una invest, ukipata una invest, sio vibaya, lakini kumbuka hija si jambo la khiari, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wallahi ndugu zangu, nakwambieni mimbabi nasiha, katika mlango wa nasaha, wako wengi sana wana uwezo wa kutekeleza ibada ya hija, lakini kila mmoja huwa anamtazama fulani kana kwamba kuna utaratibu umewekwa na dini mpaka ujenge, ununue gari, uinvesti, uwe na viwanja, kisha sasa ndio utekeleze ibada ya hija. Wallahi hakuna mwongozo huu katika dini, hakuna utaratibu huu katika dini. Hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Pale utakapochagua kutekeleza baadhi ya nguzo na zingine ukaziacha, tahadhari usije ukaingia katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd. Je, mnachagua baadhi ya sheria mzifuate na zingine mnazikataa? Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye Allah amekupa nafasi, jitoe katika mtego wa sheitani wa taswif, saufa, inshallah mwakani, inshallah mwakani, wama adrak, una uhakika gani wa kufika mwakani? Ni wangapi ndugu zetu ambao tunawasindikiza kila kukicha? Wengine tunawafahamu walikuwa na nafasi, lakini wallahi wameondoka duniani, hawakutekeleza nguzo inayokamilisha Uislamu wao. Nafasi walikuwa nazo, haikutoshi kuwa ni mawaidha. Ndugu zangu Waislamu, chukua tahadhari. Lakini nasaha yangu nyingine kwa wewe ambaye Allah amekupa nafasi ya uwezekano wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini bado unasogeza siku, ikifika mausimu ya haji unasogeza msimu unaokuja. Hivi hujapatapo kuona siku moja walau katika television ukawaona mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa, siku ambayo imethibiti kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Allah tabaraka wa taala, ya kwamba Allah huwa anashuka katika mbingu ya dunia, fayubahi bi ahli almawqif almalaika, Allah anajifahari na watu waliosimama katika viwanja vya Arafa, akiwaambia watazameni waja wangu hawa wamekuja kutoka pande mbalimbali, shu'dhan ghubran, hali ya kuwa wamechoka, wamejawa mavumbi. Ma arada haula, wanataka nini hawa? Kisha Allah anasema ushihidukum anni qad ghafartu lahum, na kushuhudisheni kwamba nimewasamehe. Wewe huoni ghera ukawa katika hao? Wakati wamesimama kila mmoja anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, anatazama sehemu ya umri wake uliobakia, anamuomba Allah ampe thabati, anaomba husnul khatima. Hautamani kuwa katika watu kama hao, hali ya kuwa Allah amekwisha kufadhilisha, amekupa nafasi. Ndugu yangu katika iman, wakati mwingine baadhi yenu tunawasikia wakizungumza, unajua bado sijakaa vizuri, unajua bado sijajipanga. Sio hajajipanga hana pesa, la, ana mambo yake fulani hajawa na utayari wa kuyaacha. Unajua bado tunakimbizana. Hii lugha kukimbizana, tafsiri yake nyinyi mnaifahamu mnaofanya biashara. Bado tunakimbizana. Una ahadi na Allah. Qul attakhadhtum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahda. Mmechukua ahadi na Allah na kwamba Allah hatotengua ahadi yake. Una uhakika wa kubaki mpaka mwakani?
Lakini ndugu yangu wewe unayeona ukitoka kwenda katika hija biashara zako zitasimama. Wallahi ndugu zangu katika iman, ibada ya hija ni siku 6 tu. Siku ya kwanza inaitwa yaumu tarwiya, ni tarehe 8. Siku ya pili ya hija inaitwa yaumu Arafa, tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Siku ya tatu ya hija inaitwa yaumun nahar au yaumul hajjil akbar, tarehe 10. Alafu zinafuata siku tatu ayamu tashriki, hija imeisha. Ni siku 6 tu. Lakini hizi siku 6 sheitani anakupambia, ndio unaona biashara zako zitaharibika, mambo yako yatakwama, biashara zako utapata hasara. Kwa hiyo anakuingiza katika mtego wa taswifu, mwakani inshallah. Ukifika mwaka mwakani inshallah. Lakini kuna wakati unalazimika kuiacha biashara yako. Hivi Allah akikupiga mtihani wa maradhi ukapelekwa pale Bugando, unawaza biashara? Je, unapanga ni siku ngapi ulale pale? Abadan. Allah anaweza kukulaza mwezi mzima, bali miezi, na shughuli zako zote zikakwama. Wewe ambaye unaona hii wiki moja, siku 10, wiki 2, iwe mwezi, kwa sababu ya kutekeleza nguzo ya Uislamu, haina maana wewe kuutoa mwezi, hakuna hasara hata kidogo utakuwa umepata kuutoa mwezi mmoja ukawa na faragha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutekeleza nguzo ya dini yako ya Uislamu. Ndugu zangu, tuchukue tahadhari, lakini tuzinduke, lakini tujitoe katika mitego ya sheitan. Kila mmoja anaijua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Kipato chako unakijua mwenyewe, lakini anakijua Allah aliyekuruzuku, na ndiye atakayekwenda kukuhesabu. Wewe ulikuwa unawajibika kwenda hija, lakini ukwenda. Huna sababu ya kujitetea mbele ya waumini. Unajua mimi bado, unajua nyinyi mnaniona tu kama nina pesa, lakini huna sababu, kwa sababu hawa unawaeleza hawamiliki pepo wala hawamiliki moto wala hawamiliki hesabu yako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni nani mwenye uwezo na ni nani hana uwezo. Allah anatambua. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika kumalizia nasaha zangu na ujumbe huu kwa ndugu zetu ambao Allah amewapa nafasi lakini bado wana kigugumizi cha kutekeleza ibada hii ambayo ni nguzo katika dini, napenda niwakumbushe jambo moja. Allah subhanahu wa ta'ala ana kawaida ya kumpa mtu neema kisha mtazame ataifanyia nini neema hiyo. Allah ana utaratibu wa kugawa neema zake kwa watu wake kisha watazame vipi wataishukuru neema hiyo. Na akasema waziwazi, mtu anaposhukuru Allah anamzidishia, na anapokufuru atambue adhabu ya Allah ni kali. Ndugu zangu, ibada ya hija kwa miaka hii tunayoishi sisi ni ibada ambayo imekuwa nyepesi. Tazama na uzingatie, urudi nyuma miaka hiyo ya nyuma ambayo watu walikuwa wanasafiri miezi kufika. Hawa ambao wanakwenda juu ya vipandwa vilivyokuwa dhaifu waliotajwa katika aya ya atina min kulli fajjin amiq, wanakuja kutoka sehemu za mbali, ala kulli dhamirin, wamevipanda vipandwa vilivyochoka kwa umbali wa safari. Walikuwa wanasafiri miezi, lakini leo kutoka Tanzania ala sabili almithal, kama unaenda Saudi Arabia ni masaa, sikwambii wiki wala masaa wala masiku, masaa umefika. Lakini tazama aina ya usafiri, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia wepesi. Lakini tazama khadamat. Nikisema khadamat, yale mahitaji ya msingi, utakula vizuri, utalala pazuri, huduma zote zinapatikana, hakuna dhiki wala tabu ya aina yote. Ingawa kupata tabu kwa ajili ya ibada hakuna tatizo, lakini kila kitu muhayya kimeandaliwa. Lakini bado shetani anakuambia subiri, umri wako bado, we bado kijana, Unajua ukihiji sasa hivi utaharibu hija yako, manake anakutengeneza uendelee kuishi katika maasi. Anakuaminisha kuna umri fulani ukifika ndio utaacha maasi. Wallahi thumma wallah, man shaba ala shay'in shabba alayhi. Hii ni kanuni. Ikiwa ujana wako umeupitisha katika hali fulani, tambua na uzee wako utakuwa hivyo hivyo. Na tabia haina dawa. Tabia inabaki kuwa ni tabia ukiwa kijana, na inaendelea kuwa ni tabia ukiwa mzee. Ndugu zangu katika imani, enyi ndugu zangu ambao Allah amekupeni nafasi, Allah Allah, na kuhusieni kwa ajili ya Allah, jitoeni katika mtego wa sheitan wa taswif. Kila mwaka ukifika unasema mwakani. Wallahi hakuna mwenye dhamana ya umri wake. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahyina muslimina wa tawaffana muslimina walhiqna bis-salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.